Mashariki ya Kati ambapo Israel imefanya mashambulizi katika ukanda wa Gaza na kusababisha vifo vya watu 50 wakiwemo watoto. Hayo ni wakati juhudi za kusaka makubaliano ya usitishwaji mapigano zikiendelea. Bakari Ubena anasimulia zaidi yanayoendelea katika mzozo huo wa Mashariki ya Kati.
Mashambulizi hayo ya anga ya Israel yaliyoanza jana na kuendelea leo Ijumaa yaliyalenga maeneo ya kati ya Deir al-Balah na kusini mwa Gaza huko Khan Yunis, ambapo maafisa watano wa polisi wameuawa. Msemaji wa serikali ya Israel David Mencer amesema shambulio hilo lilikuwa likimlenga afisa mwandamizi wa Hamas, huku akilitupia lawama kundi hilo kwa vifo vya raia.
An overnight intelligence-led Air Force raid which targeted Hossam Shahwan, head of the Hamas internal security force in southern Gaza.
Shambulio la anga lililoongozwa na idara ya ujasusi usiku kucha lilimlenga Hossam Shahwan, mkuu wa kikosi cha usalama wa ndani cha Hamas kusini mwa Gaza.
Where did we find him?
Tumempata wapi? Si mahali pengine, bali alikuwa akajificha katika eneo la kiraia huko Khan Yunis, ambapo raia wa Gaza wanajihifadhi ili kujikinga na vita hivi.
Where else? Of course, hiding in the humanitarian zone near the Hamas internal security force in southern Gaza, in Khan Yunis, where Gazans are sheltering from this war.
Kambi ya Al-Mawasi inayowahifadhi wa Palestina kwenye mahema ambayo mara kadhaa Israel imetaja kuwa eneo salama la kibinadamu imeshambuliwa pia. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imesema imeidhinisha ujumbe kutoka idara ya upelelezi Mossad na ile ya usalama wa taifa Shin Bet ili kuendelea na mazungumzo nchini Qatar kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza. Ujumbe huo unatarajiwa kusafiri leo Ijumaa. Kwa sasa Hamas haijazungumzia chochote kuhusu hilo. Wapatanishi kutoka Marekani, Qatar na Misri wametumia karibu mwaka mmoja kujaribu kufikiwa kwa mpango wa usitishaji mapigano na kuachiliwa kwa mateka, lakini mara kadhaa juhudi zao zimekuwa zikiambulia patupu. Vita vya Israel huko Gaza vilivyoanza Oktoba 7 mwaka 2023 baada ya Hamas kuvamia kusini mwa Israel na kuua watu 1200 na kuwachukua mateka wengine zaidi ya 200 vimesababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 45,500, hii ikiwa ni kulingana na maafisa wa afya wa eneo hilo ambao wanasema wanawake na watoto wanachangia zaidi ya nusu ya idadi ya vifo. Mamlaka ya afya inayodhibitiwa na Hamas haitofautishi hata hivyo vifo vya raia na wapiganaji, ambapo jeshi la Israel linadai tayari limewaua wapiganaji 17,000 wa Hamas bila hata hivyo kutoa ushahidi wowote. Hayo yakiarifiwa, jeshi la Israel limesema limedungua kombora lililorushwa kutoka Yemen baada ya kuvuka mpaka na kuingia katika ardhi ya Israel mapema leo Ijumaa katika eneo la katikati mwa nchi hiyo la Modin. Waasi wa Kihuthi wanaoungwa mkono na Iran na wanaodhibiti sehemu kubwa ya Yemen wamekuwa wakirusha makombora na droni kuelekea Israel pamoja na kushambulia meli katika Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden kwa kile wanachosema ni kudhihirisha mshikamano na Wapalestina katika vita vya Israel na Hamas huko Gaza.
Tunabaki katika eneo hilo tete la Mashariki ya Kati. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa na Ujerumani wanatazamiwa kukutana na kiongozi mpya wa Syria Ahmed al-Sharaa wakiwakilisha Umoja wa Ulaya kwenye ziara yao katika taifa hilo la Mashariki ya Kati hivi leo. Hatua hii ni mwendelezo wa juhudi za mataifa ya Magharibi kuhakikisha usalama wa maslahi yao baada ya kuondoshwa madarakani Bashar al-Assad mwezi uliopita na kuhitimisha nusu karne ya utawala wa mkono wa chuma wa familia yake. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Mawaziri hao ambao waliwasili mjini Damascus kwa nyakati tofauti asubuhi ya leo wanatazamiwa pia kukutana na wawakilishi wa asasi za kijamii na kutembelea gereza linalofahamika kwa viwango vikubwa vya kutisha vya ukatili la Sednaya, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na wizara zao. Taarifa ya wizara ya mambo ya nje ya Ujerumani iliyotolewa muda mfupi kabla ya waziri Annalena Baerbock kuondoka Berlin kuelekea Damascus ilisema kwamba waziri huyo ameitaja ziara yake ya leo kuwa ishara ya wazi kwa watu wa Syria. Ameongeza, na hapa namnukuu, "Ni mwanzo mpya wa kisiasa kati ya Ulaya na Syria na kati ya Ujerumani na Syria," mwisho wa kumnukuu. Baerbock na mwenzake wa Ufaransa Jean Noel Barrot ni mawaziri wa kwanza kutoka mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya kuitembelea Syria tangu wanamgambo kuingia mjini Damascus mnamo tarehe 8 Disemba na kumlazimisha Rais Bashar al-Assad kuikimbia nchi baada ya miaka zaidi ya 13 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, hatua iliyohitimisha miongo kadhaa ya utawala wa kidikteta wa familia yake katika taifa hilo muhimu kabisa kwenye ukanda wa Mashariki ya Kati. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot alielezea kile alichokiita matumaini ya Syria yenye mamlaka kamili, yenye utulivu na yenye amani.
Aliyasema hayo wakati alipowasili mjini Damascus na kuutembelea ubalozi wa nchi yake ambao ulikuwa umefungwa tangu mwaka 2012. Tangu walipogundua utawala wa Assad madarakani, utawala mpya unaoongozwa na kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS umekuwa ukifanya juhudi ya kuhakikishia mataifa ya Kiarabu na jumuiya ya kimataifa kwamba utatawala kwa niaba ya Wasiria wote na kwamba hautokuwa sababu ya machafuko kwa mataifa mengine. Mataifa ya Magharibi yameanza kidogo kidogo kujongelea na mkuu wa utawala huo mpya wa Syria Ahmed al-Sharaa na kundi la HTS ambalo liliwahi kuwa sehemu ya mtandao wa Al-Qaida na kundi lijiitalo la Kiislamu, na tayari yameanza majadiliano ya ikiwa yaliondoe kundi hilo kutoka kwenye orodha ya makundi yanayoyaita kigaidi. Baerbock amesema licha ya kuwa na matumaini ya wazi kwa watawala wapya, lakini matendo yao ndiyo yatakayoamua. Tunajua ilipotokea HTS kiitikadi na kile alichokifanya, lakini pia tunasikia na kuona hamu ya kubadilika na kufahamiana makundi mengine muhimu, alisema Baerbock akirejelea mazungumzo na kundi la waasi wa Kikurdi nchini Syria SDF ambao wanaungwa mkono na Marekani.